Mgumu wa COVID-19, kesi zinafanywaje?
Ndio.
Bado kesi zinafanywa ndani ya mahakama kweli?
Ukipata zile courtroom ama zile mahakama ambazo ni kubwa, kuna a number of people, kuna maximum number of people ambao tunaweza kufanya. Zile kesi ambazo utapata zina washtakiwa wengi, mostly tunafanya virtually ama online.
Okay. Oh, vipi?
Kwa hivyo inaruhusiwa.
Tueleze, tueleze, tueleze.
Tuseme kama tuna washtakiwa kama 30, hao wote hawawezi tosha. Hakuna courtroom ambayo inaweza toshea washtakiwa 30. Maybe wakati huo koti zilikuwa zinatengenezwa, hatukuwa tumeona kama kutakuwa na circumstances kama hizi. Kwa hivyo tutapata kwamba wale washtakiwa watakuwa hata manyumbani mwao, lakini wanatujoin through video conferencing.
Nani anawaconnectia?
Koti itafacilitate.
Oh, koti inatuma maafisa.
Ndio.
Umekaa hapo na chai yako unasikia, wacha nikuweke mahakamani live kwenye Facebook.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, unajua mambo tukiendelea pia technology inaendelea ikibadilika.
Aha, very good. Msikilizaji, ufisadi umetunyima haki na usalama na umepelekea huduma mbovu kabisa katika sekta ya umma na kutoweka kwa mali ya kitaifa. Tafadhali fanya juu chini kama alivyosema Bi Samita ili tukomeshe ufisadi, tuijenge Kenya. Na ujumbe huu umeletwa kwako na National Anti-Corruption Campaign Steering Committee kwa ushirikiano na GIZ katika mpango wao wa utawala bora. Mimi naitwa Boni Musambi na producer wangu anaitwa Rebecca Cherotich. Asante sana Bi Samita Millicent kwa kuja.
Thank you so much. Pia nashukuru NACC Steering Committee na GIZ kwa kutualika.
Yes. Msalimie sana Nurdin Haji ukimwona.
Nitamsalimu.
Mwambie tunapenda sana kazi yake.
Asante.
Yeah.
Sauti ya.